Want to talk about someone's effortless flow. I did another video and your video iliniambia whatever formula was on, it's working. Nililabel hiyo video Domani Munga effortless flow. Now I was reacting to the song Guza Mbwa Ujue Mwenyewe. I was reacting to the video gani? I was reacting to which video? Nilikuwa na react kwa hii ngoma ya Munga na Masterpiece, Guza Mbwa Ujue Mwenyewe. Sawa? Nikasema, or pia during this period, around this period, this is March, nilisema good rappers, they let the beat breathe. Now, what I want to do, I want to show you an instance of areas where Domani Munga does this so effortlessly. Na ngoma ni gani? Nilikuwa hata nimeonyesha kwa hiyo video nikasema hata stai play. Because I've been thinking about this song, I've been thinking about his stuff. Nikitaka tu nionyeshe what I really meant. Sawa, video ni mdomo, ngoma ni mdomo. Maybe nitatafuta pia reference ingine, but this was my best case study for why good rappers let the beat breathe. Maybe mlifikiria mimi tu naketi natunga ama na bonga tu. Oh, Danie James Live is coming out of nowhere trying to talk shit about rappers, rapper wangu. Nah, anatuambia how to rap. Nah, nigga. Nah, nigga. Nah, nigga. It's because pia mimi niko na hiyo masikio, niko na hiyo masikio. Put me on a beat, put me on the beat, I'll do some shit. I count on myself. Put me on a beat, I'll do it. Sawa. And I'll do it well, it's not my career. Sawa. Put me on a good instrumental, nita flow. Na hii si career yangu. Sawa? Sawa. So twende, twende, twende. Ngoma ni mdomo. Mdomo. Munga did some miraculous shit. I keep thinking about it in my head and I think nahitaji kuisema leo initoke. Nahitaji tu kuiongelea leo initoke, tumalizane na hii story, tuachane na Munga. Si ndio? So yeah. Anaanzanga hiyo verse akisema Munga the Punisher. So hata nitahitaji hiyo ngoma ianze mwanzo mpaka tufikie verse ya Munga. Tuifikie organically. Nataka tufikie verse ya Munga organically, msifikirie hata ona graph. Saa zingine hata YouTube ikudanganyani, inakwambianga mali watu walikuwa na rewind kila saa, kila saa. And this is a masterpiece that Munga put together. And once again, as I had labeled in the previous video, it's his effortless flow. Sometimes less is more. Okay? Sometimes less is more. Saa zingine marapo uko na 16 bars to spit, una race na beat, hata uache ipumzike, unataka kuflow line after line after line after line. Hata huwezi switch into a melody, huwezi imba, huwezi tu relax. Sisemi ufanye hizo vitu, nasema stop doing too much sometimes. DDG said it in some video. I'll pull it off because I have that video in my PC. I'm supposed to do something with it. DDG said something really important somewhere. Where is it? Yeah, he had gone to Rap Genius. He had gone to Rap Genius. So I'll pull up that part.
Bro, is it really that deep? Am I really that bad of a dude?
You see,
Like, it's dudes ready for war. I had a 12-hour session. I'm going trips, boom, boom. Like, I'm that bad of a dude. Like, it's dudes out here that's really bad for a girl, though. Like, really cool. I'm a good dude. I'm a family man. I go to work. I get the
and guys, there's a new trend pia. I was supposed to say this I'm supposed to do this in a different video. Kuna new trend ya clean shave ni kama ndio ina trend. Ni kama wanataka tukate hizi vitu, tunaachia Duke Dennis pekee hii hairstyle. Sasa hii all the popping streamers are cutting the hair. Sijui kama ni trend ya Black Boy Max ama ni nini. Tuambieni tutafuata.
money. We go on dates. We have great times. We go on trips, boom, boom. Like, I'm a great boyfriend. Why do you think I get picked? I was in the studio. I had a 12-hour session. I made about 3 songs that night.
And I was ready to go home. And I was like, you know what? Let me squeeze one more out. Pulled out my notes. I got it all in my phone.
Yeah.
No one helped me write this.
No one helped him write this song. Sikia, sikia, sikia.
I got it all in my phone. No one helped me write this song. Every single word written in it. And it was just flowing. Like, it was just one of those nights where it was hella easy. Like, if you got to keep going back in on a song, 9 times out of 10, that's not going to be the one that changed your life.
He says, if you have to go back and forth, changing lines, editing, nini, you have to, if you're having to go back and forth with one song, most likely it's not the one that will change your life. Then he goes on and says, the one that will change your life is usually yenye ulifanya one take, haukuipea too much time, hauku overthink. You just, I'll teach you this. It's working with your spirit mind. There is the spirit mind and the ego mind. Now, the spirit mind ni ile yenye ina working in flow state. For example, if I'm playing football, or the very good footballers, they don't really know what they're going to do every time, but instinctively they know how to do it. Akipata bola anajua kuchapa, atafanya step over hivi atoke his, atafanya step over on his right, atoke na ball on his left, cut it back. Like, they don't really have to think about it. And that's what the spirit mind, that's the difference between the spirit mind and the ego mind. The ego mind inakwambianga. So the example is, you've seen a chick, you want to say hi to her. Sindio, umechikiu dem, she looks fine, she's your type or she's not. But for you to notice her in the way that you've noticed her, you're sexually attracted. Now, one piece, one, the initial part of you wants to go and say hi. Sawa. Now, kitu yufanyika, niggas talk themselves out of that decisions. Or decision, I mean. Niggas talk themselves out of the decision. Wanasema, ama si type yangu, ama maybe hakai venye nataka. Naona ako busy. Sipendi venye amevaa. All of a sudden you are trying to discredit so that you prevent rejection. Okay? I'll say this one time. Rejection is better than regret. So you need to know how to dissociate the ego mind and the spirit mind. The spirit mind is the one which acts on instinct. Which brings me back to the point DDG says, 9 times out of 10, ile song tu una flowingi tu nayo, umeandika one take, umeendelea tu na enye haujakaa tu uki squeeze, you're not going back to edit, telling the producer, okay, let's do this verse again. He says, most likely that's not the song that's going to change your life. It's the one that you just did pa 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 pa, ukaendelea. Now let me just replay this part alafu tuingie kwa Munga.
Going back in, and it was just flowing. Like, it was just one of those nights where it was hella easy. Like, if you got to keep going back in on a song, 9 times out of 10, that's not going to be the one that changed your life. The one that's going to change your life is going to be the one that take 20, 30 minutes, and it's just banging.
It's the song that takes you 20-30 minutes. It's the one which is likely to change your life. Sawa. So I hope umelearn kitu so far. If anything, mia pastor kitu kukubamba tu, ujinice, and then you click off and go to another video. I want, if you watch 2 minutes of this or of me, okay, you're able to gain something. You're able to ujue hizi information uta realize, but unazigaza tu pole pole. Na pia mimi zinani take time. I have to keep reading. I have to keep learning. I have to keep looking for new information. I keep saying that. I have to make my own mistakes. You won't learn from my mistakes. You learn from your own mistakes, bro. So tuendelee. Nataka sasa ku break down hii verse ya Munga. Nataka ku break down hii verse ya Munga juu he's teaching how to flow with it. Okay? Acha lazima iload, lazima inipe the highest quality, lazima sijui ase omneti, sijui by the way wanataka nitawararua. Nitapigia hiyo customer care. Niliwapigia tu, niliwa text kwa video ingine tena tukifanya. My net should never be lagging. It's high speed internet.
Munga the Punisher, usiwahi dhani ati watu wameisha. Ala Aisha, umenitatiza maisha, ulisema tumeachana imeisha. Ulisema uko na hatuwezi mingle. Shh. Oh, ona sasa nimefurahi kubaki single. Jump on them uko Bama. Yani hata it's a dirty verse, it's a master class. Tuanze. Ngoma ni dope, the video is dope, so let's just hope on it.
Ni wakuu. Baba Kim. Skiza namba 8. All eyes on me, juu mi ndio ile kitu mmekuwa mkingoja nani. Always with my G's, juu nina maninja ko ready kudedi na mi. So kama ni vita mke mkijonda kuja kama nimejami. Kuzoza lazima pawezi kupima juu mi utembea na magwangi. Sina time ya mdomo, time ya mdomo. Tukishindwa kubonga tutembeze mkono. Time ya mdomo, time ya mdomo. Tukishindwa kubonga tutembeze mkono. Sina time ya mdomo, time ya mdomo.
Sina time ya mdomo, time ya mdomo
Tukishindwa kubonga tutembeze mkono. Time ya mdomo, time ya mdomo. Tukishindwa kubonga tutembeze mkono. Ati bezi yangu kuna karawala cha kiatu akikimbia after kuja kuzoza.
ya kuzoza
Niko busy all day ndo nifikirie fiti after kila 1 hour nikiboza.
bonga.
Hizi ndo kubonga utapenda tukibonda, watagoja sana kuona nikikonda. All day mimi nazoza, mfuko ndena bonga vile naingiza utadhani midonga. Nimetulia om nikisikiza marapa kemi ndo maana na wachoma ni kama naweka beki mena kuna rapa na jichocha na wabi beki mena wakimbiza sana itabidi muitishe beki man.
Yeah.
Hizi pande ya tupakangi marashi, harufu ya bangi kopende mtoto wa shetani. Hizi ganji kani zangu ugusangi juu vile musakanya kama mtoto wa mchawi.
Fanya
Mimi ni gwangi waulize silalagi na shinda gajaba tu zabe nikipiga kambi. Unaweza ukadhani niko idle kufikiria mimi mwenzetu tumanifanye time ya mdomo, time ya mdomo.
nani? Time ya mdomo.
Tukishindwa kubonga tutembeze mkono. Time ya mdomo, time ya mdomo.
Sina time ya mdomo, time ya mdomo.
Tukishindwa kubonga tutembeze mkono. Sina time ya mdomo, time ya mdomo.
Sina time ya mdomo.
Tukishindwa kubonga tutembeze mkono. Time ya
Wuzu.
Yo.
mdomo, time ya mdomo. Tukishindwa kubonga tutembeze mkono.
Yo. Munga the Punisher, sione venye watu wameisha. Allah, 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 Aisha. Unanitatiza maisha, walisema tumeachana nimeisha.
Umesikia? Umesikia venye hiyo beat? Unasikia venye hiyo beat hata nimeweza ku acknowledge the producer, nimeweza kusikia hizo piano, nimesikia whatever the producer was doing. Ameacha hii beat ipumzike like 3 seconds. Acha I'll pull up and then we'll finish this verse and then tuta break bar for bar. Na sijui kama hata tunaweza pata lyrics zake. Wanaweza kuwa wamezeka Rap Genius, mdomo Wakadinali lyrics. Hapana, of course hatutapata Rap Genius, tutapata tu za another website over here. Let's just pull up the song. Sawa, niko na lyrics. Tutazipitia sasa after song. Sawa sawa. Na sitaweka hapa for long. You brain rot TikTok heads. Sawa, sitaweka hapa for long, but I hope you're fucking with this so far.
Time ya mdomo, tukishindwa kubonga tutembeze mkono. Time ya mdomo, time ya mdomo.
Yo.
Tukishindwa kubonga tutembeze mkono.
Yo, Wuzu
Yo. Munga the Punisher, sione venye watu wameisha.
Munga the Punisher.
Allah, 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 Aisha.
Ala Aisha, umenitatiza maisha, ulisema tumeachana imeisha.
Unanitatiza maisha, walisema tumeachana nimeisha. Nilembo uko na hazi hatuwezi mingle. Basi nimefurahi tena kubaki single.
Ona
Jump on them Obama, Karoli kam lawama.
jump on them Obama, lawama, Kendrick Lamar.
Kendrick Lamar, Shora alihama na ni mama na kanita baba. Nilikam kama Yesu juu ya ndama.
Nilikamkaa Yesu juu ya ndama, opponents wananiandama.
Opponents wananiandama. 2021 Yokohama, Chelsea, Chelsea.
2021 Yokohama, Chelsea, Chelsea. Niliambiwa you are catfishing.
Nilijua you are catfishing.
Nilikuwa edit mara 10.
Nilikuwa edit mara 10.
I can predict unataka chicken.
I can predict unataka chicken jaba.
All eyes on me, juu mi ndio ile kitu mmekuwa mkingoja nani. Always with my G's.
This guy needs to be arrested cause this is too good. Italanta, by the way, ndio shida na third world manze. Munga is supposed to be Munga in a system where in an ideal world, place systems in a work. Ni mse anapaswa kuwa ameomoka ile smart ile yako na life posh, cause all he does, all he needs to do He's hoping the booth. Record label inashughulikia kila kitu, inafanya scheduling yake, ina book studio sessions zake nini. In an ideal world, if someone like Kodak has had such success, na Kodak actually ni the closest person I can bring to saying he's a low effort guy. He doesn't do too much. Akaimse anakaa akiandika lyrics and go back and forth trying to make the best thing. He's just acting out of his spirit mind, just doing vitu tu venye zinakaa. So acha tukuje hii verse ya Munga. Alianza, yeah, Munga the Punisher. Usione venye ati watu wameisha. Ala, Aisha, unanitatiza maisha. Walisema tumeachana imeisha. Akatulia, akatulia like 3 seconds, 4 seconds. Niliambiwa uko na wazi hatuwezi mingle. Basi nimefurahi tena kubaki single. Jump on them uko Bama Karali come. La mama Kendrick Lamar, Shori alihama na ni mama na kanita baba. Nilikam kama Yesu juu ya ndama. Ops opponent wananiandama. 2021 Yokohama Chelsea Chelsea. Niliambiwa you are catfishing. Nilikuwa edit mara 10. I can predict unataka chicken. Munga alikula hiyo stuff. Alikula smart. Let me see if I can think of another song. Sitaki kutafuta hook. Hook Munga anajua kufanya hook zote. Nashuku hata anaweza zifanya in his sleep. Let me see. Had I written any other references of songs that niliandika dilated, nikaandika maybe. See that hey, verse yake ya dilated alimaliza, alichinja kila pa, alichinja hiyo verse sana. Sidhani aliacha beat drop. Now, I didn't say this is a rule. I just said, what I did say was that good rappers know how to let the beat breathe. So it doesn't necessarily mean you need to do this on every song. Sawa. It doesn't mean that you need to do on this every song. I just need say that really, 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 really good rappers wanajuanga kuacha beat breathe. Kuna ngoma ingine naweza fikiria ya Kardinali yenye Munga anafanya hii story. Let me see, let me see, let me see. So acha nifikirie. But the fact that I'm having to think about it means lazima nitafute sana. This was the best reference that I could find, and I hope you see my point. Nilikuwa nimeandika song nyingine Pedal Bike. Sijui kama mnajua Pedal Bike. Pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike. Ushaisel gunga ukipedal bike na mashani nini nini nini. Nyuma opposition na kusorora, alafu down chini nimedunga Nikes. Acha nione kama iko na pedal bike wa Kardinali. Verse yake hapa ilikuwa mtoto ama ni mtoto ni mrembo. Mtoto ni mrembo. Nini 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 nini. Oh, hapana, hapana. I'll also do a video on Scar. I'll also do a video on Scar na nitahitaji kugather all the necessary resources vizuri because umse ni master.
Lakini mimi na mavas ndaeka tu one time.
I think kama ni kutafuta references za Domani za hooks, hatutaimaliza video, hatutaimaliza stream. Hooks anajua nayo, hakuna kitu ajui. So
Chi. Sha sha sha.
acha tusikie kama hii verse tunaweza malizia hii video hapa.
Sha gunga pedal bike na kabak kwa mgongo. Pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike. Pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike. Shesel gunga uki pedal bike na kabak kwa mgongo.
Ushaisel gunga ukipedal bike
Nyuma opposition na kusorora, alafu down chini umedunga Nikes.
nyuma opposition na sorora, alafu down chini umedunga Nike.
Pedal bike, pedal bike.
And if you don't know the context of this song is that ujue time unauza mali, ujue time unauza mali na umeanza tu unatafuta clients hivi hivi, Unafikisha mahali unaikuanga umeiweka kwa bag, alafu una roll na BMX. Unafanya deliveries. Kama umeget umeget, kama umepatana nao maplaga unawajua. So Munga anasema ushaisell gunga ukipedal bike.
Pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike.
Na anasema nyuma opposition anakusorora, alafu down chini umedunga Nike.
Pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike. Ushaisel gunga ukipedal bike, na kabag kwa mgongo ukipedal bike. Nyuma opposition na kusorora, alafu down chini umedunga Nikes. Pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike. Pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike, pedal bike. Ushaisel gunga ukipedal bike, na kabag kwa mgongo ukipedal bike. Nyuma opposition na kusorora, alafu down chini umedunga Nikes. Pull up na kalas za chui chui, Manza Steve Mike Soko Mbuvi Mama Lucy. Still ndani ya street we are do it, tuko on kama Steve Mbogo juzi yuko Dusit. Miss Chezu ni jui. Napendwa na mashabiki God na two groupies. Soul is major matrax nikiweka chorus. Acha nikucancel vizuri bila matusi. Oops, college fanya makmende juu ulifinywa makende, shukuru bado uko. Ati wanataka rongrende, moyo uende mahali roho iko. Yo, mistari zangu zina chumvi, 2016 niliendoziwa na Royco. Mistari zangu zina chumvi, tanipata niko kwa jiko.
Yeah, come rain, come shine all the time. Kila kona ndani ya nice side tuna pedal back. Jumi ride pia ni mob kidesign, paper chasing on the grind one time niki pedal back. Na cheki tu mamblena wakiwa ma informer naona 18 niki pedal back. Mitaani na kanyaga na majez ndio swag kwenye feet pale down niki pedal back. Storyteller on the mic this. Domani pia nasikia hindo domain ya ku ignite this.
Domani ignite this like a timepiece.
Anticipated all along like a dime piece, ingawa kuna wale itabidi wa despise this. Been a long time coming like a storm.
Despise this.
Decibel the instigator, mama rock spitting fire. Check the.
Let's check the clothes in my mouth. Tumaliza tu hii song. I just close off this video. It's currently 9:10, 9:10 and then nitaji ku close up hii na ni get ready kucheki game ya Real na Arsenal. By the time you're watching this, hii history haimata, tutakuwa tushajua nani ashafanyiwa ile kitu, si ndio? Hey, mneti imeanza. Verse ya Scar was good. Na pia nili like verse ya Udem. Verse ya Udem alikuwa alipika. She brought some vocals at some point. Jagai message, mixtape on tape. Pedal bike, pedal bike, pedal bike. Actually, since inasumbua, acha nione. Nitaiachia hapo. I think we've covered what I wanted us to do with Domani na hiyo verse ya mdomo. So cheki cheki. We take lemons, turn them into lemonades. So for now, we'll just close this up. Tuonane in the next video. Thank you for tuning in. Usiwaishi kwa ukiselgunga ukipedal bike. Okay? Na nyuma opposition na kusorora, alafu down chini umedunga Nikes.